Hebu naomba kusoma hapa kidogo. Ehe, kataa ngono, biashara, chunga ndoto yako. Haya, kwa wanawake wa sasa ni uchunge ndoto yako. Usione mvulana ati ankuja, oh, Saumu, mimi nakuja natafuta, yani nakosa watu wote huko, nakuja yani nakuangalia step zako na kuona wewe ndo mtu ambaye zanifurahisha, alafu mimi nilikuwa nakwambia nakupenda. Saumu ukiambiwa hivyo kichwa kisha kufura, mimi ni mzuri kumbe. Saumu basi unamwambia Adija, Adija yule Rashidi ananiambia hivi na hivi na hivi, mkubali, mkubali mzuri, ni mzuri wewe, mkubali mazee, mkubali yule, yule mume mazee, mkubali. Shashaishia hapo, kichwa kinkufura. Rashid, waambiwa basi, akishakwambia hivyo, jibu langu basi utanipa kesho. Haya, hiyo kesho sasa. Vipi sasa ile Adija, ile jibu langu sasa. Vipi alikuwa nakwambia mi pia. Ungusa maana una say sasa hapo. Mi pia alikuwa nakwambia ushajaribia maisha yako. Maana wewe mume hana mema na wewe, kuharibia tu. Hakuna mume hata yeye walishwa, wewe walishwa. Atakayemlisha mwenzake nani hapo? Sasa ni hivi kwa wanawake. Wewe mume hana malengo mazuri na wewe. Yaani ni hivi, atakaa na wewe basi, atakaa na wewe. Sio anaambia Adija, basi twende, twende wapi? Kwangu. Wafanyaje? Wampenda sana hapo. Twende. Twaenda, fika ndani, mlango wafungwa. What next? Mambo mengine wajitakia mwenyewe. Kwa hivyo chunga ndoto yako. Kama akuja kwambia Adija ni hivi na hivi na hivi, tusome kwanza. Adija ni hivi na hivi na hivi, muignore. Adija ni hivi na hivi na hivi, pata shughuli zako wewe. Nataka kufanya nini? Sasa kuacha. Fuata, yani kuwa mtu mwenye akili. Sasa kwambia Adija mzuri, I know, mwambie. Mume wangu ashaniambia ni mzuri. Adija ni mzuri. Asante, ili mjibu ya hii. Ndio atakuchukulia advantage. Achana. Yani mimi msichana mwenye anajiheshimu, kaa, utatimiza tu ndoto yako inshallah. Thank you.